Jeshi la polisi limetoa onyo kali kwa baadhi ya wafuasi wa vyama vya siasa mkoani Singida wanaoharibu kwa kuchana mabango ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Kamanda wa polisi mkoani Singida, kamishna msaidizi wa polisi Tobias Sedoyeka amesema ni vyema wafuasi hao wa vyama hivyo kuacha tabia hiyo kwa kuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, na jeshi hilo litaendelea kuwasaka watu wa aina hiyo ili waweze kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Wakati wagombea wa vyama vingine vya siasa wakiendelea na mikutano yao ya kampeni kuwaomba wapiga kura wawachague siku ya tarehe 25 mwezi ujao, mgombea ubunge jimbo la Singida mjini Jeremia Wandili kwa tiketi ya ACT Wazalendo anakutana na waandishi wa habari. Kikubwa hapa ni kutoa kilio chake juu ya kile alichokiita kuwa ni kuchezewa rafu na kuhujumiwa na baadhi ya wafuasi wa wapinzani wake kwa kuchana mabango ya kampeni yenye picha na wasifu wake.
Tulianza kazi ya kubandika mabango tarehe 2, tarehe 3 tukafanya kazi hiyo na tukaona tumekamilisha, tukaanza kwenda sehemu za nje kidogo ya mji, lakini wakati tunarudi mjini tunaona shughuli hiyo inakumbwa na sintofahamu kwa sababu mabango yanachanwa. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia na kufanya utafiti kuona ni namna gani tunaweza tukakava vizuri mabango yetu.
Mgombea huyo mwenye umri wa miaka 26 anasema ingawa anaamini kuwa tatizo hilo linatokana na hofu ya kushindwa kwa wagombea wenzake, lakini tayari amekwisha toa taarifa kwa mamlaka husika.
Washindani wengine wa kampeni hii bado wanapata hofu, na hiyo imechukua hata kutumia vijana vibaya, kwa sababu ndio wanaotumika kuchana mabango.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Tobias Sedoyeka anasema tayari swala hilo limeanza kushughulikiwa na kutoa onyo kali kwa wanaofanya vitendo vya aina hiyo.
Tokea mtindo mwingine kwamba kuna watu wanapita usiku, aidha wametoka kwenye ulevi au kwa nia moja au kwa njia moja au nyingine, wanapita maeneo wakikuta mabango ya watu ya wagombea wanachana. Lakini sisi kama jeshi la polisi tumeanza kuwakamata na wengine tumeshafikisha mahakamani na tunaendelea kuwafuatilia kwa karibu.
Pamoja na Jeremia Wandili wa ACT Wazalendo, wagombea wengine wanaowania ubunge Singida mjini ni Mgana Msindai wa Chadema, Mwamvua Haji wa CUF na Musa Sima wa CCM. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.